Yo, mambo vipi? Your host with the most JAYJOE aka Mangi the Third aka the Gatekeeper up in this bitch yo. Oya, matangazia buku tano, naona mmechemsha mwanangu kuhusiana na QR code hiyo hapo ya kipindi. Alafu nimeona watu wengi wananiuliza, oya, mbona sielewi mchongo hivi box box vi Q vi black and white hapa vya nini? Nimeona nichukue dakika 2 hapa zenu ili nini tujifunze wote, kwa sababu mnanisikiaga nasema sana EachOneTeachOne, sio? So hiyo hii we are, au sio? Tuko hapa, hii simu yangu hii hapa, au sio? Kwa hiyo tuanzie wapi? Tuanze kwanza, nafikiri kwamba what is QR code? QR code ni abbreviation ambayo inasimama kwenye wanaita, yani inamaanisha quick response code. Yani nafikiri tuanze tu kwenye dunia ulimwenguni huku. Kuna nilikuwa natafuta majibu mazuri hapa ambayo yanaweza kumsaidia kila mmoja. Kwa hiyo umeona, basically nimekuja tu nimeandika what is QR code ili kupata information ya haraka haraka ambayo tunaweza nikashare na nyie. Kwa hiyo unaona hapa umerespond, unasema QR code what it means is the trademark, umeshanielewa? Ni wanasema kwa Kiingereza tufanye kwanza first. A machine readable code consists of any array of black and white squares typically used for storing URLs or other information for reading by the camera on the smartphone. So it doesn't kwa haraka haraka ni kwamba yani ni hivyo tu vibox vyeusi na vyeupe ambavyo vinahifadhi information ndani ambayo hiyo information ni ya URL. URL ni kama unavyosema website, ni kama unavyosema hii this is a URL hapa niliyo select. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi huko namba za simu, unaweza ukahifadhi huko email address, unaweza ukahifadhi text message, unaweza sasa hivi imedevelop kutoka hiyo tu kuweka URL. There's a lot of options. Unaweza ukaweka page yako ya Facebook, Instagram au Twitter, yani unaweza ukaweka kitu chochote kwenye hiyo code. Kwa hiyo basically kiendelea kusoma hapa. Yes, naona hapa kwenye Wikipedia hapa ambapo tupo sasa hivi, anasema QR code open brackets ni abbreviated from quick response code. Yes, hichi nimewaambia mwanzo. Samahani. Ya, alafu wamesema endelea kusema is a trademark for type of matrix barcode open bracket or two dimensional barcode alafu close brackets alafu first design for the automotive industry in Japan full stop. A barcode is a machine readable optical label that contains information about item to which it is attached. Hapa labda ambacho tunaweza tukajifunza kwenye hii hapa walichosema kwenye Wikipedia hapa ni kwamba mwanzo tu ilitengenezwa huko Japani, kipindi hicho ndio watu wa kwanza walisema waliweka kwenye wakati wanatengeneza mashine za magari yao, lakini basically alichosema ni kwamba a barcode is a machine readable optical label that contains information about the item which is attached. Wengi tumesha kuziona hizi kwenye items tofauti. Ukifungua laptop yako pembeni ya logo yao hapa, kama ni Dell yao sijui ni Toshiba au ni Samsung, utaona wamekiweka kibarcode. Kwa hiyo nimeshajua kwamba kumbe wengi wetu tulikuwa tufahamu hichi kidude cha nini. Unaona vidude tu vyeusi na vyeupe, lakini uelewi mchongo wa nini. So that's the QR code right there, sio barcode. Imechanganya habari hapo, ni QR code ambayo ukiwa na application ambayo ina scan, zipo application tofauti tofauti ambazo zina scan hizi QR code. Unaweza ukadownload tu kwenye Play Store ambayo ni bure kabisa, hamna kupay wala nini. Unaenda tu unaandika QR code scanner. Kama mimi ninayo moja inaitwa Droid, nitakuonyesha baadaye kidogo. Kwa hiyo pia unaweza ukagenerate ya kwako. Unaona kama hii hapa, ningekuwa naweza kuselect hivi vitu ingekuwa vizuri kichizi. QR code generator, unaona you can go to this website afu ukagenerate ya kwako Utafuata information pale, utaona ilivyo rahisi sana kugenerate ya kwako, ambayo unaweza ukaiweka kwenye t-shirt, unaweza ukaweka kwenye kama labda ni wewe ni msanii kwenye ukaweka kwenye album cover artwork, ile artwork umempa Jeju kwa kutengenezea nini, unaambia oya, niwekee na hiyo QR code yangu hapo, watu waweze kuscan ili labda iwapeleke kwenye website yako au Facebook page yako au Instagram page yako, unajua. So it's fun and yeah, it's fun and it's trending, au sio? It's all about fashion sometimes na kuangalia jamii inakwendaje. Kwa hiyo I think right now it's about time we take we, to, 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 I mean tutumie hichi kitu ili kwenda na wakati na ili kufikisha information kwa kirahisi zaidi, badala ya kuandika www dot sijui wherever mimi.com. You just take this QR code ambayo umeitengeneza hicho kipicha, unakiweka hapo pembeni kwenye album cover yako, unaweka na ile sijui parental guide nini nini, basi unapita hivi. Kwa hiyo mtu akikiona anajua, ah, nikitaka kwenda kujua zaidi kuhusiana na huyu mtu na scan tu hii QR code hapa, inanipeleka kwenye website yake au web page yake au kitu chochote kile. Umeshaniona? Kwa hiyo there's a lot of information kuhusu QR code. Naona kama hii hapa tumekutana nayo QR code reader. Hii ni reader sasa, unaweza ukainstall kama unataka. Umeshaona? Hii sasa ndio kama hapo nilivyokutumia hiyo QR code nikasema oya decode hiyo ikupeleke kwenye kipindi na kuna vocha buku 5, watu wamechemsha wamekosa vocha buku 5 fast and itakiwa tu uinstall QR code reader kama hii hapa ambayo tunaiangalia kwenye Google Play inapatikana. Umeshaniona? Ukisha install hii hapo ukiwa nayo kwenye simu yako, maana yake ni rahisi sana. Hata ukiona gazeti lina hii QR code, unafungua hii QR code yenyewe automatic itafungua kamera yako ya simu yako, alafu unaenda una scan pale. Au kwa wale ambao wanatumiaga ile wanaita nini, WhatsApp web, si ndio? Ile ukitaka kuunganisha WhatsApp yako kwenye laptop au kompyuta, so anakuambiaga pale, ikishafunguka WhatsApp web unaingia kwenye WhatsApp ya simu, alafu una scan ile QR code yao iko pale, alafu ndio unaanza kuona message zako kwenye kompyuta au laptop, si ndio? Kwa hiyo it's almost, actually it's not almost, it is the same thing. Tofauti ni kwamba mimi tu sasa hivi nakutumia badala ya kuiona kwenye page ya WhatsApp, ni kwamba mimi nakutumia tu au mtu yeyote anakutumia tu, au unaikuta kwenye magazine cover. Ukiangalia magazine nyingi za mbele za Bongo sijaona, sina uhakika kama nimesha kuona, sitaki ku drop names hapa sasa hivi, lakini na wasiwasi kama Bang Magazine walikuwa wanaikaga QR code, sina uhakika lakini ila mnaweza mkafanya research mkaangalia magazeti, utaona pembeni pale chini baada ya barcode, ile barcode ya biashara ile ikishawekwa ile pembeni yake unakuta wameweka na hii QR code ili ikupeleke labda kwenye website yao direct ya hilo gazeti, au inaweza ikakupeleka kwenye contacts, unajua zile address sijui nini, wanapatikana wapi, bla bla na vitu kama hivyo. Umeshaniona? Mbona ma message ya Instagram yanaingia ingia hapo? Sorry guys. So that's basically it about QR code. Na personally what I'm using is, ngoja nirudi nyuma hapa. What I'm using is this one, QR Droid. Hii hapa. Unaona QR Droid. Kwa hiyo nikitaka kuscan chochote mimi natumia, unaona automatic imefungua kamera nini. Sasa hapa mambo ya kuchoreshana hapa sasa. Naanza kujua wapi nilipo na vitu kama hivi. Kwa hiyo hii hapa ina information kibao yani, umeshaniona? Ngoja niweke hapo chini kabisa, hamna mtu kuona kitu. Nipo ghetto mwanangu, ndo kwanza nimeamka nini na michongo kama ile. Kwa hiyo there's a lot you can do with this baby man. You can go back, open it again, au sio? Ikishafunguka hii directly inafungua kamera ya simu yako, unaona, direct inafungua kamera ya simu. Naona ghetto, makanda mbili nini. Karibuni ghetto mwanangu. Zamani ulikuwa ukifika mlangoni hapa lazima ukute kidude kimewekwa hivyo kimeandikwa home is what sijui Welcome home sijui au home is what, some weird stuff, kama maneno ya kanga kanga yale, unajua nyumbani ni nyumbani. Now watu waendelee na mchongo. Kwa hiyo you can do there, you can come here kama vile nilivyokutumia, unaweza ukaja hapa kwenye hii page, kwenye hivi box box hapo kulia juu ndio nilipobonyeza, and then ukasema ukashuka chini, maana kama ukaingia hapo kwenye more, alafu ukaja hapo kwenye decode image. Unaona hapa pameandikwa decode image. Kwa hiyo kama mimi nimekutumia image au mtu mwingine yote kakutumia tu picha kwenye WhatsApp au kwenye chochote, labda umeichukua Facebook au nini, unakuja hapa kwenye decode image pap, unaingia pale more, unaingia kwenye decode image, alafu unaifuata ile image yako. Kwa hiyo unaenda labda kwenye gallery. Sasa huku utakutana na dada za watu huku. This is very bad. Ah, hamna kibaya lakini. Kwa hiyo utachukua ile picha, au sio? Na hizi fitna za nani za industry za show nilizokuwa nazipandisha jana. Actually bwana, tumefungua account ya Instagram ya Industry, kwa hiyo please tusaidiane kuipromote guys. Umeona ni tutoke kwenye ile ya personal ile ya Jayjoe, tuwe na specific kabisa account ya Industry 2.0. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya artwork ambazo mmeziona nikiwa nazisukuma sukuma huko, au sio? Na baadhi ya kazi zangu za graphics na vitu kwa hiyo. Kwa hiyo this is the QR code, tuache story. Kwa hiyo naiselect hii, nikiselect hii, mbona iselectiki sasa? Hiyo hapo. Kwa hiyo kwa sababu tumeifungua huko, unaona inaniambia automatically kwamba hii QR code imesha decode hapa. Kwa hiyo imeniletea link hii hapa, link ni Audiomack, au sio? Kwa hiyo naweza nika open, naweza nika copy, naweza nika share, naweza nikaangalia more information na vitu kama hivyo. Kwa hiyo you just choose open. Kwa hiyo ukisema open, obviously moja kwa moja itakupeleka kwenye ile URL, ambayo URL yenyewe ni nini? Nimeweka hapo ni ya mac.com/artist/Jayjoe/our page, man. Kwa hiyo that's it my brothers and sisters. Kwa hiyo ukifika hapa wewe sasa, hapa noma kwako hapa tena ni hii ndio page yetu ya Audiomack. Naona vipindi vyetu vyote viko hapa. Tulianzaga na teaser, tukaja kwenye announcement, tuka announce kwamba lini kipindi kitaanza, tukaja episode ya kwanza, tukaja episode ya pili, na juzi tumefanya episode ya tatu. So karibuni sana ndugu zangu, nimeona ni angalau ni share na nyinyi kitu hichi kizuri, na mnaweza mkajua wenyewe mtakavyokitumia, but ni kitu ambacho nafikiri it's good to know if you know what I'm saying. So karibuni sana, and with that I think I'm gonna sign out now. Nimeshaongea sana mwanangu. Yo, what up? I'm your host with the most, Jayjoe, J Joe, aka Mangi the Third, aka the Gatekeeper. And right about now, you are watching a tutorial for QR code, which stands for Quick Response Code. Until then, fucking out right now. Stop.